Kwanza ni siku ya furaha kubwa kwa sababu ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu. Sisi kama Betika na mimi nikiwa ni influencer wa kampeni kubwa ya Mtoko wa Kibingwa msimu wa 7, na leo ambapo ni Aprili 19, siku moja kabla ya mchezo mkubwa kabisa, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wakiwepo washindi wetu kutoka mikoa mbalimbali Afrika Mashariki, Afrika nzima, kwa sababu hii ni mechi ambayo inakutanisha miamba miwili inayokutana baada ya kutoka katika robo finali ya CAF Champions League. Wanakutana katika mchezo wa ligi kuu, na tulikuwa na kampeni hii nzuri ya kutafuta washindi 56 na wote wanatakiwa kuja Dar es Salaam tena kula bata na kushuhudia mechi. Kwa leo wamefika, tuko hapa Terminal 2, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tumewapokea washindi kutoka mikoa mbalimbali kama mnavyowaona, bila shaka wana furaha kuja Dar es Salaam.
Sana sana.
Wengine inaweza kuwa ni mara ya kwanza wamekula ile mwewe, kwa sababu usafiri wa ndege sio kama unapita ardhini. Ni jambo kubwa sana Betika tumefanya kwa ajili ya kampeni hii. Kwa hiyo hawa wote wataenda pale kwa Mkapa, watakaa VIPA, lakini tukitoka nao hapa wanakwenda kula bata mchana, lunch ya kutosha, na baadaye watakuwepo Mbagala Zakhem kwa ajili ya burudani mbalimbali za kufunga kampeni yetu. Watakuwepo wasanii mbalimbali kutoa burudani na watalala hoteli bora kabisa yenye hadhi ya nyota 5. Na baada hapo, kesho siku ya mechi tunawachukua kwa usafiri wa basi kutoka hotelini, msafara una king'ora. Bwana amewahi kuongozwa na king'ora? Muona? Hajawahi kuongozwa na king'ora. Kwa kesho king'ora mbele cha polisi kwenda uwanjani. Na akipita uwanjani hakuna cha kusema, oh wewe unaenda wapi? Sijui nini, unaingilia wapi? No. Basi naingia pale kwenye gate kuu, tunawapeleka jukwani, wanaona burudani Yanga na Simba. Wanamuona Pacome Zouzoua kama atakuwepo, watamuona Aziz Ki kwa wale wa Yanga na nyota wengine kama kina Khalid Aucho kwa Simba, kina Chama, au sio bwana? Unamuona live VIPA. Tena umekuja kwa ndege. Kwa ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa kuja Dar es Salaam, tunawapokea kwa furaha kubwa. Sisi kama Betika tumefurahi sana kwa sababu mmejitahidi sana mpaka kuingia kwenye kuwa washindi, au sio? Haikuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunawaambia Watanzania, Betika hatuna mbambamba, hatuna ubabaishaji. Washindi wamefika tayari, mambo yameshachangamka, na kesho tutakutana uwanja wa Benjamin Mkapa, na mimi nitakuwepo kutangaza hiyo mechi. Kwa mambo yatakuwa burudani. Mmoja nitamwalika aje nyuma yangu aangalie ninavyofanya kazi. Bwana washukuru sana.
Baraka, tungependa kufahamu pia kwamba huu ni msimu wa 7 wa Mtoko wa Kibingwa, utofauti wa miaka mingine na mwaka huu, pengine kwa mtu ambaye anatusikiliza na ambaye pia atawatazama hapo baadaye aweze kupata picha halisi.
Naam. Ndio.
Bata zipo kila siku, lakini bata za mwaka huu utofauti upoje?
Mimi nafikiri Bwana Rugambwa, swali zuri sana unaweza ukalieleza vizuri.
Misimu yote sita ya Mtoko wa Kibingwa imefanyika kwa namna mbalimbali, ila katika msimu wa 7 tuliamua tuongeze zawadi ambazo zinakwenda kuleta tofauti. Na ukiangalia katika promotion zetu sisi zote tumefanya hivyo. Kuanzia promotion yetu ya AFCON, ukiachana na watu kujishindia ile tiketi ya kwenda Abidjan, vile vile kulikuwa tunagawa smart TV za nchi 70 kila wiki. Sasa kwenye promotion Mtoko wa Kibingwa iliyofuatana na ile promotion ya AFCON, tukaona nayo tuiboreshe zaidi. Last time hatukuwa tukigawa simu kila wiki kwenye Mtoko wa Kibingwa. Kwa na promotion hii ya msimu huu kila wiki zilikuwa zinatoka Android smartphone 2. Kila mwezi ilikuwa inatoka iPhone 15 moja. Na vile vile kwa namna kipekee hatujawahi Betika kuandaa event kubwa kama iliyoandaliwa leo hii Mbagala. List ya wasanii ni kubwa sana, kutoka kuna Sholo Mwamba, kutoka DJ Umi Crazy, kutoka kuna Chino, kutoka kuna PKMC, kutoka kuna MCzo, wote watakuwepo pale na vile vile underground artist wengine watakuwepo pale. Hakuna event kama kubwa kama ile ambayo tushawahi kuandaa Betika. Kwa hiyo ukiona utofauti ni mkubwa na vile vile burudani imekuwa kubwa zaidi kuliko misimu yote.
Naitwa Musa kutoka Arusha. Nimefurahi sana kuja hapa Dar es Salaam, kuja kuangalia mtanange wa Simba na Yanga. Yeah.
Bana, wakati unapigiwa simu inabidi uje Dar es Salaam, ulikuwa kwenye hali gani na ulijisikiaje?
Nilikuwa kwenye hali nzuri, nilijisikia furaha sana, nilijisikia vizuri, nilijisikia raha sana kuja kumuona Chama, unaona, kuja kuwaona kina Kibu Denis live kabisa, najisikia furaha.
Kwenye hizi draw za Betika umewahi kushiriki mara kwa mara au ni mara yako ya kwanza?
Mimi nimeanza na muda mrefu, na miaka kama miwili hivi nashiriki.
Ushawahi kupiga hela nyingi
Ni za kawaida kawaida tu nyingi sana bado ya.
za kawaida kawaida? Umejisikiaje sasa kuja hapa Dar es Salaam?
Najisikia vizuri sana.
Unalionaje jiji hili?
Liko vizuri.
Eh?
Na tumekuja juu juu.
Eh?
Juu juu yani. Tumekuja kwenye ndege. Najisikia vizuri sana.
Kwa watu ambao hawakuwa na imani na Betika kubeti, unawaambiaje sasa?
Nawaambia wasikate tamaa, waendelee kubeti. Eza na wao watapata bahati kama hii ya kuja kwenye ndege, unaona. Ni jambo kubwa, sio dogo.
Kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza anakusikia, labda umfahamishe namna ambavyo umefanya mpaka umeshinda na umefanikiwa kuja huku.
Yani ni kubeti tu kama kawaida, unabeti, unachukua mkeka wako, unakula au unabashiri vizuri. Yani ni kuwa na mikeka mingi tunahisi ni kitu kama hicho.